Hii ndiyo nafasi yangu. Siwezi kuendelea kubaki nyuma. Lazima nipate nafasi.
Ila Maya bana, hatimaye umetoka sasa.
Hamna kawaida.
Haya, twende. Ila nilivyosikia sasa casting director wale hawana huruma na mtu yoyote.
Usemalo ni kweli, sema tu kuna changamoto zilitokea ndogo ndogo, ndo maana nimechelewa. Nisamee lakini. Lakini Lizon, unahisi leo unaweza ukapata nafasi?
Kama tukiwahi, mimi nafasi lazima. Mimi tena. Tusichelewe, hem twende.
Yaani wewe Lizon wewe.
Twende bana.
Press the backs of our hands together. It's still wet, so the ink should transfer. Meet me at the side door. We'll sneak onto the main floor.
Yaani kuna watu wengine humu hawatumii common sense, akili ya watu hawana. Mpaka sasa hivi mtu bado umelala tu, umelala.
Mshike begi kwanza.
Weka chini mwanangu, we jau sana mwanangu. Kwani we ni jau sana mshikaji wangu. Yaani babu, unajua kabisa leo ni siku ya kambi leo. Unajua kabisa leo ni siku ya kambi. Umejilaza tu, mwa umejilaza mpaka sasa. Hebu angalia jua.
Tatizo lako unaongea sana. Nimesha kuambia kwamba mimi nilikuwa najiandaa.
Yaani kama ni ndege wewe unaachwa kabisa asubuhi mapema, kama ni ndege ya saa 1 umeshaachwa wewe.
Tatizo lako unaongea sana mshikaji wangu. Lakini nimesha kuomba msamaha yaishe.
Twende babu, yaani wewe shida yako ni kama ni ndege ya saa 1 asubuhi wewe umeshaachwa mwanangu. Uwe on time mwanangu.
Twende, amani kaki.
Ah, fresh. Sawa mwanangu, kuna vibe. Eh? Si nimesikia nani amekuja?
Acha basi.
Eh. Na usichokijua, nalala VIP.
Leo.
Ai. Kauzibe nalala VIP.
Ah, mimi nakujua mambo yako.
Eish. Na ule mtoto mwanangu yupo. Mtu na nusu yupo. Eyes focus, eyes.
Sasa Sikia.
yupo.
Mimi napenda yale maneno yako yale mazuri mazuri yale. Natakiwa unirekebishie pale kwa hiyo.
Mimi ndo fundi kurekebisha mitambo Kauzibe OG.
Sasa nisindikize basi nikachukue begi.
Tena nikusindikize ukachukue begi? Ah, kama siwezi ndugu yangu.
Wewe tena huyu? Tumetoka tumepiga story huko, unafika hapo unanigeuka jamani.
Tumetoka wote pamoja lakini mimi mwenyewe nawahi.
Unaweza ukafika mapema na nafasi usiipate.
Wewe nenda kachukue begi, alafu mimi niende kule tuone kati yangu mimi na wewe nani atakayepata nafasi. Bye.
Hivi unajua kuna wasanii wapya wameletwa huko kambi, tena wana vipaji haswa.
Wewe maneno umeyatoa wapi? Au ndo tabia zako zile za umbe umbe umeanza?
Mtu anakunyima ugali ila akunyimi maneno. Kwa ninavyosikia wameletwa wapya na wana vipaji. Sidhani hata pua zetu kama zitaonekana kwenye kamera. Ila nimejipanga na nikifika huko nakaa kimya kama sio mimi.
Aya, niambie umejipanga kivipi mwenzangu?
Hayo ya kuhusu wewe, twende.
Do you hear that? My Sanity about to break while everyone I know's out.
Wacha nipambane na jasho langu, vya watu vina machukizo, nipambane na jasho langu. I believe money is coming again. Nipambane na jasho langu, vya watu vina machukizo, nipambane na jasho langu. I believe money is coming again. Kama Mungu anavyo.
Nachoka. Naona wote mmefika kwa wakati kwa ajili ya nafasi na mlivyojipula kama midoli. Na wasanii wapya kumbe wapo. Yaliyosema ni kweli jamani. Acha inyeshe tuone panapovuja.
Habari zenu? Salama.
Hivi jamani, director alisema tufike hapa saa 2, lakini mpaka sasa hivi hajaonekana. Huyu mtu sio wa kuamini kabisa. Anaweza akatufanyisha kambi hapa.
Vipi? Wasanii wote wamefika kwa wakati? Si nauliza maswali, imefika kwa wakati wote? Sasa ndugu zangu, kinachonichanganya, yani director alisema tukutane hapa saa 2 asubuhi. Ninavyotazama jua juu, hii ni saa 10 jioni. Hivi huyu director anataka kutuchukulia sisi kama makalio yake eti?
Mbona wewe umefika sasa hivi?
Wewe binti wewe. Wewe binti wewe. Koma wewe. Tena ikiwezekana mute, bonyeza reli afu kausha. Unajua?
Kwani Kauzibe ndo director?
Ha? Unataka kumjua Kauzibe ni nani eti? Unataka kumjua? Utamjua tu. So, bado yupo sana, utamjua Kauzibe ni nani.
Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Salama kabisa ndugu yangu.
Ndugu yangu, nimefurahi sana kukufahamu.
Sawa sawa.
Yaani nimekusikiliza kwa muda mchache sana. Una kipaji kikubwa sana, unaimba vizuri sana.
Nashukuru, asante.
Ndugu yangu, mimi mwenyewe ni msanii kama wewe ulivyo.
Oh.
Ila mimi kidogo mziki wangu naofanya ni mziki wa kidunia.
Ah, sawa.
Ya, mimi naimba singeli. Ila napatikana Mwanza hapa hapa. Kwa majina yangu naitwa Boss Boy MC kutoka mkoa wa Mwanza.
Oh.
Kwa hiyo ukisikia sehemu yoyote hilo jina basi ujue ni la kwangu.
Ndio la kwako.
Yeah.
Aisee, shukrani sana bwana. Mimi naitwa Leonard. Yeah, lakini kwenye hii movie naitwa Rio, nimetokea Dar es Salaam. Yeah, kwa hiyo nimefurahi pia kukufahamu. Buzi una?
Buzwi Boy?
Yeah.
Oh, sawa sawa. Sio mbaya bwana. Kwa kuwa tuko pamoja, tutaendelea kumiti.
Yeah.
Yeah, tuko pamoja ndugu yangu.
Tuko pamoja.
Nimefurahi kukuona.
Asante sana. Na mimi nafurahi kukufahamu.
Unajua binti? Unajua wewe nimeangalia pale, nimetazama wale wasanii wote pale. Naona kidogo wewe una akili kama za kwangu. Yaani naona kama tunaendana endana kidogo. Unajua mtu ambaye aliopewa neema na Mwenyezi Mungu ya IQ, basi unabidi wewe ndio usafiri naye. Nimetazama vichwa vya wale wote pale. Nimeona pale siwezi kufika nao. Nikaona kidogo wewe mashara. Kwanza mtoto mtu na nusu. Yaani Mwenyezi Mungu kakuumba, akaumba, alafu kapangiliwa, alafu kapewa nyama za ara. Unamjua ara wewe? Unamjua? Yani inatajwa ara, sio R. Ara. Sio unanielewa vizuri? Yaani una nyama, mtoto mtu na nusu. Yani una vitu ambavyo mimi kauzibe waga na vikubali. Alafu una kasura, Kapua kako kama kamwiba kamchongoma. Alafu usichokifahamu sasa. Yaani haki ya Mungu, nywele. Mama, hiyo nywele yako asilia eti? Yaani una vitu kabisa ambavyo kauzibe mimi waga na vikubali. Sio wale wamebandika bandika manywele ya bandia. Mtu kaja na wigi utasema kama anaenda kupigana vita.
Yaani kaka unaongea.
Mimi ni mcheshi, eh? Mimi ni mcheshi usichokifahamu. Yaani usichokifahamu. Mimi mcheshi mama, mtu wa watu. Nakufanyia caring.
Asante.
Eh? Sina baya. Na hata ukinikuta mbinguni kama umekosa siti mimi nakupisha siti yangu. Yaani lazima ukae VIP. Alafu sasa usichokifahamu. Pale kambini pale.
Hey, na huyu vipi tena? Unaongea na nini huyu mwenda wazimu?
Unasemaje?
Unaongea nini huyu mwenda wazimu?
Wewe Lizon, unajua tunaongea nini hapa?
Sasa ana chama cha kukwambia huyu.
Yaani ungejua unayemchokonoa. Ungejua unayemchokonoa.
Sitaki kukujua. Umenielewa? Kwanza nikikujua kuna faida gani naipata?
Wewe Lizon wewe. Hivi unajua tunaongea nini?
Ana vya maana huyu.
Sister, wacha nikuache.
Asante.
Ila huyu.
Utanifanyaje bana mtoka hapa? Nisikilize bro. Nisikilize basi.
Poa.
Mazoea na huyu achana nayo. Wacha mazoea kabisa. Jamaa.
Nimekustahili.
Sikujui mazoea.
Wewe Lizon wewe, unajua tulikuwa tunaongea nini?
Nisikilize. Huyu akili zake zimeluzi. Amefika tu pale, unaona maneno alikuwa anayaongea pale. Akawa anaongea nini pale sasa?
Alikuwa ananiambia masuala ya sanaa, karibu kwenye sanaa hivyo.
Yeye ndio kiongozi sasa eti.
Wewe unajuaje? Wewe unamjua kiongozi? Toka umefika hapo unamjua kiongozi?
Sikiliza, achana naye twende.
Sasa muda wa kwenda kambini umeenea, watu tunaelekea kambini wote.
Kwani huyu ndio kiongozi? Mbona mimi sielewi kiongozi huyu?
Toka tumefika hapa mambo ni eka eka, mara yule mwenye anatuuza wasanii mmefika. Sasa hivi tunasikia kambini huenda.
Twende maana naona sasa pameweza kuchangamka.
Ooh, yeah. Behind the location, yeah.
Mayai.
Jamani, Lizon.
Unajua nini? Mimi toka nimefika hapa kambini hata sielewi. Naona kama picha picha tu.
Yaani Lizon ndio umefika siku ya kwanza. Ndio mara ya kwanza tumefika kambini. Umeshaanza kutoa kasoro za kambi. Sio kuchi.
Wewe umekula wewe.
Lizon, mimi hata nile au nisile. Hebu angalia wote humu ndani. Wana masimu tu makubwa makubwa. Mimi ndio kwanza kwa kiswaswadu. Hivi unahisi nikiongea kuna mtu atanielewa kweli? Niache.
Naongelea vitu vya msingi unasema masuala ya smartphone. Hivi wewe utakuaga lini?
Jamani, nyie mmekaa hapo mna chati tu. Eh? Msanii naomba je kidogo. Yaani nini?
Taratibu sasa.
Ah, tulia wewe. Jamani, ninyi mmekaa hapo mmetazama smartphone yenu. Huko nje kwa watu wako wanaoga dawa huko.
Mtu ana mgongo mpana kama mama anataka kuhamisha watoto. Jamani.
Subiri basi. Unajua from Dar es Salaam to Mwanza safari ndefu sana, kuna kilomita nyingi.
Wewe
Inatakiwa upunguze sauti taratibu, tupate kupumzika.
Wewe wadaa wewe. Wewe wadaa wewe.
Sasa wewe ni nani? Yaani unaniuliza wewe ni nani?
Okay, wewe brother, sikiliza. Hivi kweli umemuona mtu anaoka dawa usiku huu?
Jamani, nakwambia hivi, mtu yuko na mwaga maji. Yaani mtu kaweka mgongo mpana kama mama anahamisha watoto. Jamani, hivi kweli jamani tumekuja hapa kutafuta nafasi ili tupite kiharani au tumekuja kuanga kama?
Punguza sauti bana, usiku umeingia bana.
Ah. Alafu wewe mwenye makofia kung'ang'aa wewe. Koma kabisa tena ukome ukomae wewe.
We kaka, sijui kauzibe. Si umtaje huyu mtu aliogea humu ndani ili tumjue.
Wewe mwenye uso umekuparama wewe kama ukuta wa sento, koma wewe.
Alafu akishamtaja atafaidika nani?
Ili tumjue.
Okay.
Tumekuja hapa tutafute nafasi, eh? Watu wakafanya audition waonekane, lakini watu ndio kwanza ushirikina jamani. Hizi nyumba za watu jamani. Tujistirini basi tukae hapo password.
Kwani huwezi ukanyamaza?
Wewe koma wewe, koma wewe. Wewe mtoto wa kike wewe. Angalia usije nikakuwa bila mahali wewe.
Nani umuoe?
Wako unapoelekea wewe, unakuja kuwa mke wangu hapa kambini hapa. Wewe endelea. Nakuoa bila mahali. Toa macho tu.
Jichanganye.
Uone macho yake, macho meupe kama kaporomosha mimba. Wewe zoe zoe. Mimi sizoelekaji kabisa. Yaani wazoe zoe hao hao. Wewe niangalia tu, unaniangalia kwa wasiwasi. Unamezekana mwanamke kama wewe.
Behind the location ndipo zilipo ndoto zetu, ndipo zilipo kesho zetu. Tutaimba, tutacheza, tutalia na kucheka mpaka dunia ijue tulitoka mbali. Kozibe bado anaamini bahati huja kwa mwenye subira. Misambo.